Kuunda kwaya.
Ehe.
Mimi ni mmoja wa wale walichaguliwa kukuja hapa ili kubariki watu wa mbele ya Pope.
Wow.
So ilijulikana kitambo sana kwamba mimi ni mwanamuziki.
Kwamba mwanamuziki. Na recording ilianza wakati gani?
Recording nilikuja 1996.
Okay.
Sasa ndio nikakuja nikatafuta akina Esther Wahome na akina Sarah K walikuwa pia, na Ruth Wamoyo bado alikuwa. Nikatafuta wakanionyesha mahali ya kwenda, nikarekodi wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Mwiri Uyu. Nilikuwa naimbia mwili.
Ehe.
So ilikuwa ya Kikuyu. Sasa ikawa tu na breakthrough kidogo.
Hebu chorus kidogo tu ya hiyo wimbo wa kwanza.
Mwiri uyu we niwe waheire, mwiri uyu ngũgocage naguo, ndeithagia gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ndikehagie naguo.
Wow.
Unajua sasa nilikuwa tu nimeokoka na nimetoka tu kwa dunia, mwili ilikuwa inanisumbua sana.
Yes.
So nilikuwa tu na ikabidi nikiri sasa, nataka Mungu anikomboe kutokana na zile hisia za mwili.
Ilibidi ukiri na uimbe. Wow. Aha, amen. Kwa hivyo baada ya
Mwili uyu
Mwiri Oyo ukaenda Timiza, ilikuja wakati gani? Maanake tulikujua sana na Timiza.
Timiza, kabla ya Timiza, ile wimbo nilifanya nikapata breakthrough kabisa. Sasa ni after 10 years. Unaona nilianza 96.
Wow.
Na juu sasa nilikuwa nimeajiriwa na my grandfather kwa kusiaga unga, kusaga unga kwa posho mill yake. Mimi nikarudi ushago Gatundu. So nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa 2006 sasa nikiwa nimeoa, nimerudi Nairobi, nimetulia, ndiko nikafanya wimbo ulikuwa nasema mlianza na roho, mlianza na roho.
No, hey.
Unaikumbuka?
Nakumbuka sana.
Sasa hiyo ilinipa a great breakthrough pia.
Yes.
Ndio sasa kulikuwa na ule wakati wa Kisima Awards. Sasa ikawa nominated, ndio hiyo ikashinda.
Yes.
Sasa nikawa ilishinda, sijui ilikuwa inaitwa gani.
Ulishinda kategori gani?
Tulikuwa na wasanii wengine walikuwa wanaitwa kina Elijah Miller, tulikuwa tumeshindana na wao.
Ukumbuke kabisa. Ah, wa kategori moja. Ulianza na roho ukamaliza na mwili.
Na mwili.
Wimbo ulienda sana. Inspiration yake ilikuwa nini?
Sasa ni yale mambo tu kama iko sahihi kwa usanii.
Right.
Unaona ile mambo inatendeka iko na udunia mwingi sana, unashindwa tuko kwa gospel jameni, tuko kwa secular, ama tuko kwa dunia, tuko kwa nini?
Mtu ameanza vizuri. Ama tuko
Sasa hiyo inspiration ilitokana na vile kulikuwa na mambo mingi kwa church na hata kwa wasanii na kwa dunia tu, nikiangalia kwa Ukristo ile mambo ilikuweko.
Right.
Sasa Mungu akanifunulia hiyo mambo ya Wagalatia.
Aha.
Alisema kwa Wagalatia, na siku ya leo Bwana anasema. Sasa ikawa ni inspiration
Ehe. Kubwa. Wow.
ya kibibilia na pia ya kiroho, kwa sababu ya ile mambo ilikuwa inatendeka.
Aha. Amen. Kwa hivyo hiyo ikakupeleka ukakuja ukafanya Timiza.
Timiza nilifanya 2008,
Okay. 2 years later.
2 years later.
Aha.
Lakini hapo katikati nilikuwa nafanya nyimbo zingine za Kikuyu, lakini na zilikuwa zina bariki watu sana.
Chezwa. Ah.
Niwe ujekete o mwathani. Watu walikuwa wanazipenda sana huko Mount Kenya region na kwingine.
Right. Na zilikuwa zinacheza katika redio za Kikuyu sana.
Sana sana sana.
Aha.
So Timiza naye ikawa ni kitu national sasa. Watu si ati ni ya region fulani, watu wakaipenda sana.
Right. Wakaipenda. Kwa hivyo katika mziki, journey yako ya mziki Ben, umekuwa kabisa. Hivi majuzi tumekuona 2013 katika, yes, 2013 katika
13, 12 and 13. Naona pale unakuja.
shaniona katika campaigns. Ben Githae akatoka, tulikuwa tunamuona katika rally za TNA, rally zingine nyingi nyingi, tukaanza kujiuliza maswali, huyu ni gospel artist ama huyu ambadilika amekuwa mwanasiasa ama anataka kuingia katika siasa? I'm sure ulipata maswali kama hayo wakati ule sana.
Mengi sana, hata siku ya leo huwa naulizwa.
Ehe.
Na wacha nikwambie, ukiwa dunia hii Kuna vitu ambazo hauwezi ukapoteana nayo, kwa sababu kuna zile politics za dunia ambazo zinatu affect hata tukiwa sasa.
Kweli.
Na nitakupatia example moja. Kuna hii issue ya ISIS imeaffect dunia mzima.
Kweli.
Kuna hii issue ya terrorism imeaffect dunia nzima. Wewe Ndiema kama umeokoka, Ben Githae kama umeokoka, economy ikuwe baya, lazima itakuaffect. Juu ukienda kununua hii simu utapata sasa Imebadilika sana.
Bei imebadilika.
Kukiwa na vita kama vile kulikuwa na vita 2007, 2008, ulikuwa affected kama vile mimi nilikuwa affected.
7, 8. Kweli.
Kwa hivyo hakuna wakati kwa dunia hii ukiwa binadamu utapoteana na siasa. Wacha nikupe mfano mwingine. Saa hii tuko na wewe hapa, kuna hii maneno ya mapastors na serikali. Umeanza kuona sasa hata wanasiasa wameanza kuingia ndani, kwa sababu hizi vitu zimechanganyikana, lazima at one point zitakutana.
Wameingia. Zinakutana mahali.
Ile kitu ya muhimu ni kuseparate the two. Ujue hii ni Ukristo sasa ama hii ni siasa sasa. Kwa sababu kuna wakati hata kwa huduma, kuna wakati huwezi ukaenda ati unaenda kulipisha kanisa ati 50,000 perform kwa crusade. Lakini hiyo area unaweza irudi kwa road show na kampani fulani sasa ukuwa umelipisha, hata ukiambiwa 50 sasa unakataa.
Na ulipishe. Ah, unasema hiyo ni ndogo. Nishawahi kuengage kwa roadshow wakati fulani lakini ulikuwa mzuri sana, ulikubali ile tulikupatia.
Nilikubali ile mlinipatia.
Yes.
So mimi si mwanasiasa, lakini ile mambo inatendeka especially where I come from inani affect, na wale watu ambao wako huko, wale tunaweza ita stakeholders, wananichukua kama one of the opinion shapers wa huko, na wanakuja wananiuliza, saa hii Ben, tutafanya nini?
It affects you.
Tulikuwa na kesi ya pombe juzi huko kwetu Central. Ilibidi sasa tuamuke tufanye nyimbo ambazo zinalingana na mambo ya pombe, tuende huko vijijini tuongee na vijana mambo ya pombe, tubadilike, kwa sababu siwezi kukaa nikiwaambia Yesu anaokoa, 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 lakini nikienda huko napata walevi wamelala.
Wabadilike. Nipe point nzito hiyo. Kwa hivyo wewe unaishi duniani na vitu ambavyo vinatendeka lazima vikuaffect, so you have to be part of the change.
Naishi duniani, Zinani affect. I have to be part of the change.
Amen.
Yeah.
Na pia hapo ndani kuna opportunities za ministry, usisahau, sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo nimekubaliana na wewe kabisa. Kuna mambo mengi yanatendeka katika mziki, tunahitaji kumaliza tu.
Umekubaliana na mimi.
Mambo mengi yamekuwa yanatendeka katika gospel industry. Huyu anavutana na huyu, huyu anasema oh, huu ni wimbo wangu, huyu anasema kwa nini hivi, wewe unitakii. Hela pia imekuwa part of that. Wewe umekuwa katika mziki, najua kuna wakati hamkuwa hata na hela shilingi, lakini bado mlikuwa mnafanya.
Ni kweli. Ni kweli.
Sijui maoni yako ni nini, utawapatia mawaidha gani hawa vijana wetu?
Mimi naona wasanii wengine wamebarikiwa ambao tumetoka na wao bali. Na mimi pia naweza hesabiwa kati ya wale wamebarikiwa.
Kama mmoja wao. True.
Wakati tulipokuwa tunaanza na akina Esther na akina Sarakei hao, akina Ruth wa Moyo, sisi pastor alikuwa anakuja na tutafuta. Wakati huo hakukuwa na simu, anaenda anatutafuta, anatuambia kuko na crusade Meru ama Kirinyaga ama Nakuru, tuende. Sisi tulikuwa tunaweka CD zetu ama cassette, tunaenda tunauza huko. Unakaa huko kama wiki mzima. Wacha nikwambie, wakati mwingine unapewa mshirika muende mkalale na yeye, ama unaenda kulala kwa pastor, ama unapata ni hall kama hii imetafutwa, kumewekwa magodoro huko mlalie.
What?
Unaona, ukienda after one week maybe umetengeneza like 2000, na bado tulikuwa tunahudumu.
Naam.
Sasa hii pesa imekuja ndio imeharibu. Kumekuwa na pesa nyingi za muziki, endorsement ziko, kumekuwa na hizo road shows tumesema kila wakati.
Ringtones, nini, road shows, performances.
Sasa ile nia ya kwanza ya kukuwa msanii wa gospel na ndio ya huduma imeanza kupotea. Sasa ikawa biashara imekuwa ndio sasa imekuwa sasa agenda ya kwanza.
The agenda.
In the process kukawa sasa na competition, na wakati ule competition tulikuwa tunaisikia tu kwa secular. Hata hizo nasikia beef Tulikuwa tunasikia ilikuwa kwa gospel hakukuwa.
Nilikuwa secular. Hakukuwa na beef gospel.
Actually hata hakukuwa na cartel ati hawa ni wa cartel hii, cartel hii, hakukuwa.
Fulani.
So ilikuwa tu ni muziki na kuhubiri, ukipata upate, ukikosa useme jina la Yesu liinuliwe na litukuzwe.
Litukuzwe. Right.
Sasa hiyo ndio imeharibu. So mimi vile tu ningetaka kuongea kwa hawa vijana ambao wanachipuka, wajue kuna a thin line between music as a ministry and music as business.
A business.
If you mix the two,
Wow. Matokeo ni mbovu.
matokeo ni bovu, kwa sababu hii vita utapata itakuwa kama ile sasa ilikuwa ya Tupac Shakur America, na wengine ikafika mahali wanauana. So itakuwa ni vita.
Itakuwa vita kabisa.
Tunasikianga kuna watu, sijui ni Nigeria ama wapi watu, ama sijui Kenya kama imefika, watu wanarogana.
Yes.
Ati huyu alienda kwa mganga ili nyimbo ya mtu fulani isihit.
Mganga kuharibia huyu.
Itafika hapo kwa gospel kama hatutachunga.
Kwa hivyo kitu unasema ni let us draw the line very clear.
We drew the line very clearly.
If you want business, do business.
Do business, do ministry.
If you want do ministry, do ministry.
And to be very clear, kwa sababu sitaki watu wa misquote. Sisemi watu wasifanye business in music, because I also do business in music, but let them be separated.
Okay. Business in music. Aha. Okay.
This is now business.
Clear. Tunauza hizi muziki.
Tunauza hii muziki, lakini hapa ni huduma.
Hii ni corporate endorsements, hapa ni huduma.
Hapa ni huduma.
Thank you very much. Nafikiri tutamalizia pale. Asante sana Ben. Tulikuwa tumesema kwamba tutakufungulia Instagram account. Na nampea tu Sadic atufungulie watu wa like. By the time hii show inaisha saa 7, tutajua like zimefika ngapi.
Ni kweli.
Alafu immediately after this tunaenda countdown. So I want to throw it to Sadic just to tell us about the account. Tufungue saa hii. Alafu countdown. Alafu Sadic atatuambia 8, sorry, number 10, number 9, number 8, then tucheze muziki ya Ben. After that we do the countdown. Sadic.
Okay, so leo tumesema tunafanya activity kidogo. So kama uko Instagram, sa ile interview imekuwa inaendelea, nimekuwa nafungua account hapa. So kama uko Instagram, I've just opened a new account. Wacha ni login pale. Account inaitwa @BenGithae.
Ben Githae.
Ben Githae. Kama uko Instagram, ingia hapo saa hii, follow your account. Au sio? Anto, sijui kama umefollow.
Nishai follow immediately.
Changamka boss.
Mara hiyo niko ndani.
Umeipiga?
Tena iko na post moja.
At least kuna post moja imerushwa hapo. So you can now follow Ben Githae on Instagram @BenGithae. So tuchangamke, tupige hizo mafollow pale. Tumemfanya digital hapa right here in studio, au sio?
Hapa hapa.
Right.
Anto, hapo sawa.
Hapo sawa.
So umesema from hapo niende direct kwa countdown.
Twende direct.
Last week kuna ngoma zimepanda, kuna ngoma zimeshuka, kuna ngoma hazikupigiwa kura, kwa hivyo kwa Sheng tunasema zimedondoka. So all right. Coming in at number 10 is Olalo by Papa Dennis featuring Regan Sarkozy. At number 9 we have a new entry. The song is called Sigogo by LJ Masai. Hiyo song imeproduciwa na Magic Mike. At number 8 we have another new entry by Eko Dydda. The song is called Haina Budi. Ilikuwa kwa jikoni last week na imevotiwa hii wiki. So tutacheza hizo tatu alafu tutarudi tujue number 7, 6 and 5.
Yes, but before that we do mafataro.
Yeah.
Alafu tuingie countdown.
Tuipige kwanza alafu tutaingia kwa countdown.
Twende kazi.
Au sio?